Acha, mambo vipi?
Kwema vipi ndugu yangu?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Nikupe pole kwa matokeo ya pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam, asante bwana. Bwana, unajua mashabiki wengi wa Simba huwa tunasikitika sana pale tunapopoteza mchezo, yani mechi yetu. Na mimi niliwaambia mashabiki wenzangu, niliwaambia timu yetu bado haijajipata. Umeelewa? Timu yetu bado haijajipata hivyo tunavyoisifia. Unajua kuna machawa wanaaminisha watu kwamba timu yetu imejipata, kwamba tutaweza kumpasua Yanga, wakati ukweli hauko hivyo. Ifike wakati tuseme kweli, timu yetu bado tuna wachezaji wazuri, tumewasajili wakina Liemba na wachezaji wazuri ambao Basegei, lakini bado muunganiko. Hawa wachezaji tusiwadai mafanikio kwenye msimu huu ama misimu, nahitaji tuwape muda misimu miwili ama mitatu mbele ndio tuanze kuwadai mafanikio. Brother, siku zote mimi nimenyoka. Mimi niliwaambia Yanga hawa wameweka mtego. Hawa Yanga tusiwaamini. Kilichotokea jana kila mtu kaona. Yanga amemfunga JKT magoli 5. Unajua unapoizungumzia timu bora, timu ambayo ina upinzani ile wa kweli kabisa, basi ni JKT. Of course JKT ndio ilikuwa inaongoza ligi. JKT inapokutana na Simba kunakuwa kuna mechi kweli. Simba tunaulizwa maswali magumu na JKT. Muda mwingine tunashindwa kuyajibu wa maswali. Hata na Yanga nao waga wanawapa mechi ngumu JKT. Lakini Yanga Afrika imeweza kumfunga JKT magoli 5, kuonyesha jinsi gani yeye Yanga ni bora. Na Yanga ameshinda magoli 5 bila Pacome. Of course kuna baadhi ya wachezaji Yanga ambao wanaanza first 11 hawajacheza, lakini Yanga leo hii wamecheza na Depu, ambaye Depu anapiga kichwa kama mguu. Of course Depu ni mchezaji mzuri. Ujue hii wana Yanga wengi hawajui. Mimi nilivyomwangalia Depu ni zaidi ya Mayele. Of course.
Kivipi?
Depu anapiga kichwa kama mguu. Depu anafunga penalti ya Panenka. Of course Depu anafunga. Na ndio maana mafanikio ya Prince Dube, nimemwona jana Dube kawa man of the match. Mafanikio ya Prince Dube, ujio wa Depu. Anaona kwamba nikilegea huyu bwana mdogo anachukua nafasi. Of course Depu ni mchezaji mzuri. Of course Yanga amelamba dume. Na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba wanaosema Simba tumejipata. Tumejipata bado tunadanganyana kabisa kabisa. Timu yetu bado inakata moto. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunatamani, ndo matarajio yetu, tumfunge Yanga. Tunatamani tuchinje, tunatamani tuwe sadaka ili Yanga afe. Unajua matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Tukubali. Unajua kuna kipindi fulani sisi tunakuwa bora, Yanga walichangisha bakuli. Hawa Yanga walipitia mateso. Hawa Yanga bila kuwa bora walikuwa chini. Hawa Yanga si tulikuwa bora kuliko wao, tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Lazima tukubali na wao wamejitathmini. Baada ya kuja engineer, Yanga wamekuwa bora. Yanga ametufunga mara 6 mfululizo. Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, tunapotaka mafanikio lazima tukubali kwanza, lazima tusubiri kwamba tuwekeze, lazima tuwe na uvumilivu. Tunapotaka mafanikio ya haraka kwamba Yanga kashinda goli 5 na sisi tushinde goli 5. Unajua unaambiwa tusimgeze nani? Tusimgeze nani? Tusimgeze, yani kwamba tusimgeze nani, tutachanika msamba. Kuna kauli ambayo wanaitumia Waswahili, mimi siipende kuitumia kwa sababu Simba mimi naipenda sana. Lakini tunaongea ukweli kwa sababu kwamba kuna mashabiki wa Simba wanaumia, mashabiki wa Simba wanakufa uwanjani, wanategemea kwamba tutaifunga Yanga, wakati kwenye uhalisia haiko hivyo. Unajua unapoizungumzia Yanga, hawa wachezaji wake wanacheza kama wanakadi. Yanga wanacheza kama ni wanachama, wanatumia jasho lote. Of course Yanga Simba tunaanza kuimprovement pole pole, umenielewa? Lakini bado hatuwezi kulinganisha na hao wenzetu. Hao wenzetu bado wako wametuacha mbali. Hao wenzetu wana timu bora. Hao wenzetu wana muunganiko wa kweli. Hawategemei mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nakwambia Pacome yuko bench. Umenielewa?
Wachezaji hawa bora wengine wa Yanga wako bench, lakini bado Yanga wanapata matokeo. Na huwezi kuambiwa kwamba Pacome hayupo uwanjani. Hauoni utofauti. Na ndio maana anasema kwa kuwa tumeshindwa kumfunga Yanga mbovu ya Romain Folz, tutaifunga Yanga hii. Yanga ile ya Romain Folz kwa ndo kuifunga. Yule kocha of course mbovu, kila mtu hamna asiyejua, lakini ametuadhibu yule kocha. Tutaiweza Yanga hii? Na ndio maana nasema tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 imebaki siku mbili tatu tu hapa. Umenielewa? Ndio maana mimi nilizungumza sehemu fulani, tugome ama tuandike barua kwenye TFF.
Yaani pacha, unataka kugomea mchezo?
Of course.
Umeshanusa hatari.
Unajua hawa Yanga sasa hivi wana hasira. Hawa Yanga tuliwacheka wakati wamewafunga moja na Mungo. Tulitamba sana. Na ndio maana mimi nilisema jamani tustambe. Umenielewa? Mimi nilisema tusiongee tukamaliza. Hawa wakija watakuja kivingine, watatupiga panapouma. Hawa watakuja kutuadhibu. Na ndio maana shabiki wa pekee wa Simba huaga ananyoosha mambo ni mimi. Mimi siku zote huwa nawajua hawa jamaa. Kwenye ile mechi ya walikotufunga 5, mimi nilikuwepo uwanjani. Niliona mashabiki wenzangu wa Simba walivyolia. Na ndio maana safari huwa nawaambia mapema, jamani twendeni tukacheze na Yanga. Lakini tusiweke matarajio makubwa. Na hata kama tukiongea tubakishe maneno. Tukiwaambia mashabiki hivi, hii itasaidia hao wenye pressure. Tutasaidia kubalance pressure zao.
Pacha, tukitazama kwenye mchezo wa jana wa Simba, Selemani Mwalimu kuna tukio ambalo amelifanya, huenda kamati ya masaa 72 ikahusika naye. Lakini pia kwa Jonathan Sowah, alikutana na kadhia na klabu yake ya Simba kwa utovu wa nidhamu, ndivyo akasimamishwa na kurudishwa Dar es Salaam kuondoka kambini. Ukitazama Simba mastraika wake ndio hao wafungaji, ikiwakosa wachezaji wote wawili, unaiona Simba kwenda kuwa hatari kwa Young Africans?
Kwanza mimi nitumie fursa hii kuambia bodi ya ligi, kwanza hebu watuhurumie kwa mwalimu.
Unataka huruma.
Huyu mwalimu ndo forward wetu tunemtegemea. Wakimfungia huyu, of course mwalimu alicheza rafu ya ovyo. Mimi si support matendo kama yale. Ndio maana hata alivyocheza Baka tulipiga kelele. Umenielewa? Of course mambo ya kiuni haihitajiki kwenye mpira, na ndio maana tumie fursa hii TFF. Tunaomba mtuhurumie. Huyu mwalimu ndo forward wetu, mnapomfungia atafunga nani? Umeelewa? Tulikuwa tunamtumia Kibu force number 9. Kibu hayupo. Huyu mwalimu ndo tunamtegemea. Huyu ndo roho yetu ya timu, atufungie magoli. Tunaomba TFF, mwalimu mtuonee huruma. Ndo kosa lake la mwanzo. Unapomzungumzia Sowah, unajua mimi niwe mkweli kabisa, huyu Sowah hafai kuwepo ndani ya Simba. Huyu Sowah, unajua so huyu Sowah wa Singida sio Sowah huyu wa Simba. Tuwe wa kweli. Katika mafuadi bora ambao Sowah wa Singida alikuwa bora, lakini katika mafuadi wa ovyo basi Sowah huyu wa Simba.